Mwananchi, bunge la mwananchi. Asanteni sana. So I think vile ndugu Gaucho amesema, sisi ile maombi tunaomba hapa ni Raila Odinga apate nini? Apate hiyo kiti ya AU. Hiyo kiti ikipatikana, my friend, hata hapa hivi uwanja itawachwa ikiwa hey, certificate utachukua wewe mwenyewe, unajua inakuwaga ukora kuuza certificate itakuwa kidogo kisa. Sasa mimi ile kitu inatuma niombe Raila aende AU tafadhali, na watu wa bunge hata ukisimama. So mimi ningependa kuongelea story ya Masengeli. It's very shameful. Nyinyi kama serikali, ati kazi yenu ni kulinda sheria na kuchunga sheria, na ninyi ndio mnavunja sheria, mnaongoza, mko kwa 100 meter ama steeplechase, eh? Nilisikia kuna analogy Uhuru alisema tukiwa siku fulani pale kwa BBI, alisema wewe Ruto, hii kitu tukichukua hii ni steeplechase ya kupeana nini kijiti, lakini wewe nakupee unarudi nyuma nayo. Sasa wewe unataka ushindi ama unataka tushindwe? Hiyo ndio kitu Masengeli anafanya. Hatuwezi kuwa kazi yetu si ndio tunalinda sheria, lakini wewe nyinyi ndio wa kwanza mko kwa CNN, mko kwa KBC, mko kwa WhatsApp, mko kwa Facebook. Hizo kamera zote zinaonyeshana vile mnafanya nini, mnavunja sheria. Kwanza sisi watu wa bunge ndio tumeudhika sana sana, kwa sababu is one of our member. Bob Njagi ni mtu ni memba wetu hapa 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 bunge. Vile Gaucho alisema, alikuja hapa akaniita, akaniambia Masiga, mimi nataka kiti ya president. Nikamwambia bwana, kiti ya president wewe umepata kaa kumejaa. Akasema basi tufanye mpango, mimi ni deputize nani? Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Kolo. So is our member here. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi na declare hivi, kama wewe Masengeli wewe umekataa kwenda, umekataa kuja kotini, sijui sasa unatafutwa na nani, kwa sababu wewe ndio unatoka askari wewe ndio watafute watu. It's evident hakuna mtu anakutafuta, hakuna mtu anakutafuta. Mimi nasema hivi kama deputy wa bunge, kama deputy wa bunge la mwananchi, deputy president, na declare kama hautaenda kwa station ujipeleke wewe mwenyewe, basi hizi seli zote ziwachiliwe, wafungwa watoke nje waende. Hey, it's meaningless. Huwezi kaa kwa cell na jamaa mwingine amekaa pale kwa sababu yeye ni masengenyo, sijui Masengeli, ati yeye ako pale, ati yeye sijui ni nani. Kwa sababu Bob, juzi tulikuwa na bibi ya Bob Njagi, ukiangalia ile condition yako nayo it's very painful. So what you are saying as a movement, we must tuendelee kufinya serikali hii maneno ya kuvunja sheria, kwa sababu ukiangalia UDA vile walikuwa na campaign kwa platform, even they dare to tell Raila Odinga arudishe nani, arudishe Miguna. Miguna wapi? Hapa nyumbani. Wakisema aje? Jaji alifanya nini? Ati serikali ya Uhuru imefanya nini? Ilikataa zile court order zimekataa kufuatwa. Na Ruto akasema akiingia hakuna execution, hakuna mambo ya kukidnap, hakuna extrajudicial killings, but hizo vitu ndio anafanya. Na mimi sasa nashindwa aje? Mimi nilikuwa nadhani huyu jamaa baba amempea mkono, sasa anakaa kama mtoto. Sasa jamaa tena bado, you see? Bado tuliona Uhuru Kenyatta siku ile Raila alisalamiana na yeye, jamaa alibadilika na akanona. Sasa huyu Ruto, eh? Eh? Amekuja hapa mpaka amewanyang'anya Gaucho. Mtu ya kwanza alikuwa anatembea na sufuria. Amewanyang'anya mpaka Gaucho. Sasa huyu eh? Kwa hivyo mimi nasema kama platform, tafadhali.
Tupige kelele kabisa, tupige kelele kelele kabisa mpaka at least hata hiyo kelele kidogo yenye mnaona ni kidogo, lakini hawa watu wanasikiaga wakiwa huko juu. Sisi tulifanya yetu kwenye tumefanya, tumepeleka hii watu kotini. Tumewapeleka pale Arusha. Na tunang'ang'ana nao, tuachani na wao. So sisi tunasema hao wafungwa wafunguliwe, watoke, waende wakuwe huru mpaka siku ile Masengeli, siku ile atafanya nini? Pia yeye atakuwa nini? Atakuwa mabusu. Kwa sababu hii Kenya ukiangalia wanasiasa na mambo vile iko, it's like siasa vile inapigwa saizi, it's like politicians are losing grip. Na ndio unaona haka kijana kanaitwa Morara, rafiki yangu sana. Wewe nadhani Morara, mimi nilikutana na Morara pale chini pale River Road. Alikuwa na jamaa yangu fulani akaniita akaniambia, "Masiga, kuja usalimie kiongozi." Unajua Morara alienda pale River Road, alikuwa anatembea kununua speaker, alikuwa ameenda kununua speaker. Wananchi wote wakatoka kwa hizo maduka zote wakasema, "Tafadhali tuongeleshe, nuandike nini pay bill. Tuweke pesa yako uzunguke." Mimi na Uga Ujo tumetembea sana. Bro, kusanya watu hivi mara moja tu, tumeenda umesimama hivi, watu wajae pale kama 500, si rahisi. Bila kuongelesha, bila mobilization, haikuwagi rahisi. So it tells you mwanasiasa saizi yoyote akiongea, hakuna mtu anamwamini. Nguvu imerudi wapi? Kwa civil society na non-government organization na platform kama hizi za Bunge la Mwananchi. Na this is the way to go. Nyinyi ndio mtaform election na hii watu wafurahi sana, tuko 2024, tungekuwa wakati huu ati ni 2026. Ah, hiyo mtu yako Gaucho angerudi, angeona kitu. Ingekuwa gone case. Ingekuwa gone case. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Kitu ingine, political parties kama hii siasa itaendelea, zitakuwa bogus. As zile zinajifanya ziko strong in terms of getting seats, zitakuwa very weak. Kwa hivyo mtu yoyote ako hapa na ako na interest ya kuregister party, please do that. Unajua hapa watu wote ni wakani viongozi, mtauza huko hiyo party huko. Kwa hivyo kama mko hapa na uko na unaweza register party, tafadhali do that, kwa sababu raundi hii party hazitakuwa na nguvu ya kuchukua hizo nini, hazitauza, itakuwa na nguvu ya kuuza certificate.
Kama tutafute yetu kama wanabunge.
Hapa unaona hapa kwa bunge. Hapa kwa bunge iko watu wako na wanatengeneza party zao. So what we want as a movement, my friend, we have to tuweke mikono pamoja, tuungane na huyu mtu anaitwa Samuel, mtu anaitwa Morara na president wa Bunge la Mwananchi. Sisi wote tushikane mikono. Come 2027 sisi tunapigana na hawa watu ambao wanaiba pesa yetu, tutakuwa tumetengeza party zetu. Yes, si ndio? Tutengeleze na tukuwe na political party zetu ndio tubadilishe, kwa sababu hii kelele watu Ganga kwa wapi? Ganga amekaa hapa, tumepiga hii kelele sijui kuanzia siku gani, hakuna kubadilika. Akiwa Ganga alianza akiwa Gen Z.